Kajala Masanja afunguka ama atoa tamko lake juu ya stori zinazosambaa kumhusisha yeye akiwa katika picha za utupu pamoja na mtoto wake Paula, jambo ambalo limemkera na akaamua kufunguka, ikiwa si kawaida yake, kwa sababu mengi sana yamepita. Kajala aliamua kunyamaza, ila katika hili ameona azungumze kwa sababu sasa kunapoelekea siku nzuri. Ni picha ambazo ukiziona kweli kabisa hazina ushuhuda katika mila na desturi za Kitanzania, na ndio maana hata baada ya hizo picha kuvuja watu wengi sana wamezidi kumdharau Paula na mama yake Kajala kwa namna moja ama nyingine, wakiunganisha na yale matukio ambayo yameshatokea awali. Sasa Kajala Masanja alichokifanya baada ya kuona hizo issue zinazidi kusambaa, akaposti tamko lake kupitia Instagram page yake na kusema kwamba ifike mahali watu wajali utu wa mtu. Kwa hiyo ameandika hivi: kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anayonitafsiri, na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya. Kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu, na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo, sababu haitasaidia chochote kuonekana tofauti, na ndio maana mambo mengi yametokea, nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote. Nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee. It's out of my control. Nimerelax na nimerelax sababu naamini Mungu anayejua ukweli, na majibu siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala muhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi, Paula vile. Yote nimepokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishie. Ukimya wangu usiniponze sasa mpaka mkatunga vya kutunga. Akaendelea kusema, kumekuwa na picha ikisambaa inayoonyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wanaonekana wametofautiana umri, na hiyo picha ikaeditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanana na changu, na watu wakasambaza na kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafikia na wala sitafikia huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana malengo gani na mimi. Walichosahau ni kitu kimoja tu kwenye edit zao. Mimi nina tattoo kubwa kiunoni hapa nyuma kama inavyoonekana hapo kwenye video. Huyo mtu hana tattoo kiunoni, na hiyo ni tattoo ya miaka nenda rudi. Na pia mgongoni nina tattoo ya Wema na ya Paula pia. Kwenye hiyo picha hazipo. Na tena ikitokea mtu akasema labda zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura anaonekana na umri aliokuwa nao Paula sasa hivi. Anaonekana na umri aliokuwa nao Paula sasa hivi. Itakuwaje mimi niwe wa zamani alafu Paula wa sasa hivi? Kwa hili sitakaa kimya. Akaendelea kusema, sijawahi na sitawahi kupiga picha ya namna hiyo na binti niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja, mimi bado ni mama, na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unayesoma posti hii kwa mwanao. Hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufika kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa, na zaidi nina hofu ya Mungu. Nimeona niongee maana hili kubwa, na zaidi hata uongo ukinyamaziwa sana unageuka ukweli. Sawa, Kajala hivi na vile, endeleeni na hizo, lakini Kajala huyu mwenye sifa hizo mnazompa hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo. Anajali maslahi ya mwanae, na ndio maana alijitoa kwenye mahusiano yaliyoashiria kuvunja heshima na yeye na mwanae. Leo nijitoe huko kwa sababu ya mwanangu, halafu ghafla nirudi na uchafu wa picha ya namna hii kweli? Naomba nisihusishwe na lolote kuhusu hiyo picha, sio ya kwangu na huyo sio mimi wala mtoto wangu. Asanteni, nipumzisheni. Kajala Masanja.
Huo ndo ujumbe wake kutoka Kajala, na ameuposti kupitia Instagram page yake akijaribu kuaminisha watu kwamba huyo sio yeye wala huyo sio mtoto wake, na akasema kabisa kwamba aliyesambaza hizo amekosea kitu kimoja, kwamba yeye ana tattoo maeneo ya kiunoni, na hata kwenye hizi posti hilo la tamko ameambatanisha na picha inayoonyesha tattoo yake kwenye kiuno. Kwa hiyo anasema kwamba alichosahau ni kuedit hizo tattoo, lakini pia kwenye mgongo wake Paula, kwa sababu I mean Kajala, kwa sababu hizo picha zinaonyesha kabisa mtu alivyo, yani ule utupu kabisa kuanzia juu mpaka chini. Na kwenye mgongo wake anasema ana tattoo ya Wema Sepetu, lakini pia ana tattoo ya Paula. Kwa hiyo kwenye hizo picha ambazo zinaonekana hazipo, na hata kama ikitokea labda mtu amesema hizo picha ni za zamani, jibu linakuja, mbona Paula hapo anaonekana umri ambao yuko nao sasa hivi ama umbo ambalo yuko nalo sasa hivi, na kama ni zamani iweje Kajala awe wa sasa hivi alafu Paula awe wa zamani? Kwa hiyo kwa viambatanisho hivyo anajaribu kusema kwamba yeye siye, lakini kutokana na kwamba watu tayari wameshaweka picha fulani kwa Kajala kiasi ya kwamba hata kama akizungumza kitu chochote wanakuwa hawawezi kumwamini tena ama kuendelea kumwelewa tena. Na hata kwenye upande wa comments wengi wao ni kama wanamwambia tu endelea, yani ni kama wamemwona anatwanga maji kwenye kinu kwamba endelea kuongea yako, lakini sisi tunaamini kwamba yule ni wewe na yule pia ni nani, ni Paula. Wakati yeye amesema kabisa kwamba jamani, msituzidishie, hata kama Kajala ni mchafu, hata kama ana mambo mengi mabaya, haiwezi kafikia kiasi hiko kwa mtoto wake ambaye amemweka miezi 9 tumboni. Ana uchungu kama wewe ambaye umeshawahi kuingia leba. Hawezi kuvuka mipaka kiasi hiko, yani hawezi kuwa hivyo na kumvunjia heshima yeye na mwanae. Na aliamua kurudi. Hapa kuna kitu amekizungumza kwenye hii paragraph ya mwisho, amesema ndio maana alijitoa kwenye mahusiano yanayoashiria kuvunja heshima ya yeye na mwanae. Kwa hiyo kumbe hata kwa habari ya mahusiano yake na Harmonize alitoka kwa sababu aliona sasa vitu vinazidi, alafu watu wengi sana wanamsema kwamba inakuwaje unakuwa na Harmonize kwenye mahusiano, alafu wewe mtu mzima, alafu mtoto wako anakutazama kila sehemu mnayoenda, mtoto naye yupo na mambo mengine kama hayo. Kwenye caption akaandika tuifike mahali watu wajali utu wa mtu. Comment ni nyingi sana. Baada ya hayo nimeona comment ya Zamaradi Mketema akaandika pole sana na hili litapita mami. Lakini kwa Aunty Ezekiel akaandika pole na kila anayenena baya kwako likarudi kwake na familia yake. Kuna huyu hapa anasema kwamba kuna mwingine akacomment akasema kwamba wengine wamecomment wakasema kwamba maneno yake yanaumiza macho. Huyu anasema mkisoma mnihadithie hata kama umbea jamani, maandishi madogo sana. Huyu hapa anasema kwani kulikoni huku ndio mwenyewe au huyu hapa anasema itakuwa umeichora leo faster faster tattoo jamani. Wakati kuna video ambayo inamuonyesha hiyo tattoo vizuri kabisa kipindi kile alivyokuwa na kwenye mahusiano na Harmonize, walivyokuwa wanatoka toka sehemu tofauti tofauti, ikiwa amevaa shati fupi huku tattoo inakuwa inaonekana. Sasa huyu anayesema labda ameichora faster faster, wakati Kajala anakuambia hiyo tattoo ni ya zamani miaka na miaka hapo kiunoni, wakati kwenye hizo picha haipo hiyo tattoo. Mwingine akacomment akasema kwamba kuna huyu hapa Haji Manara akamwambia pole sister, yatapita hayo. Huyu hapa akasema wakati Harmonize anasambazwa, mbona hata kwa story yako hukutoa tamko kama kweli wajua utu, tulia kutesa kwa zamu. Comment ndo hizo. Huyu hapa anasema bana ni wewe bana ghasia, malipo ni hapa hapa duniani. Ulivyo nanilia.